Rais wetu Mama Samia amejipanga kuhakikisha wanawake, watoto na wanaume wote nchini Tanzania wanapata nishati safi ya kupikia ifikapo mwaka 2032. Kupika kwa gesi ya Oryx kuna maisha kulinda mazingira kwa kuacha kukata miti. Zaidi ya yote ni kulinda afya ya wanawake na ya watoto kwa kupekua kupumua moshi mbaya wa mkaa.
Tunaanza kampeni yetu ya kutumia nishati mbadala, kampeni ambayo imeasisiwa na Mheshimiwa Rais mwenyewe. Ana maono makubwa mazito. Katika hili siwezi kwenda peke yangu na viongozi wenzangu wa wilaya, lazima twende na viongozi wote mpaka kwenye ngazi ile ya msingi ambapo wako wenzetu wenyeviti wa vijiji na watendaji wa vijiji. Leo hii mwenyekiti wa kijiji na mtendaji wake wakiamua kuanza kutumia hii nishati mbadala, wanakijiji watahamasika.
Sekta ya gesi duniani sasa hivi ni moja ya sekta inayokuwa kwa kasi. Taarifa za Benki ya Dunia zinasema sekta ya gesi inakuwa kwa asilimia 7.5 kwa mwaka kwa sasa. Sasa maamuzi ya Mheshimiwa Rais lazima tuyapongeze, ni maamuzi makubwa, ni maamuzi mazuri, na tunaamini kwa kasi, kwa spidi inayokwenda, hatuna muda mrefu nchi yetu itakaa vizuri kwenye ramani ya uchumi wa gesi. Tuwashukuru na kuwapongeza sana wenzetu wa Oryx Gas. Pamoja na kwamba kampuni hii ni kampuni kubwa inayofanya kazi nzuri, yenye huduma nzuri, wamekubali kuwa sehemu ya kuchangia jamii ya Tanzania, haswa jamii ya Korogwe, kwa kutuletea jambo hili. Mkurugenzi, tunakushukuru sana.
Na washauri kampuni ya Oryx ilete huduma yake mpaka vijijini, maana kijijini wengi wao ndio wanaokata miti.
Mimi nasema zoezi hili ambalo limefanyika kwa ajili ya kupokea majiko ya gesi kwetu limekuwa ni faida, ni nzuri na tumelifurahia sana, kwa sababu naamini kabisa swala la uharibifu wa mazingira litakuwa limetokomea.
Azam TV, burudani kwa wote.